Sasa Mishli, yani geçmiş zaman, kwa maana ya wakati uliopita simulizi. Kuna tofauti kubwa kati ya geçmiş zaman, geçmiş yenyewe, sawa eh? Hii geçmiş yenyewe ina tofauti sana na huu mishli. Kwa hiyo kutoka hapa kwenda huku, hapa tulisema viambishi vyake ni d, vinabadilika kuwa du, vinabadilika kuwa du na vinabadilika pia kuwa du. Tulishasoma, sio wageni kuhusu hapa. Tulishasoma, sio wageni kuhusu hapa. Sasa hii ni geçmiş zamani, yani wakati uliopita. Huu ni uliopita, sawa eh? Huu ni uliopita, huu hapa, huu ni uliopita peke yake. Sasa hivi tunasema uliopita, lakini kwenye hali ya simulizi, kusimuliwa, sawa eh? Sasa tuangalie nini chanzo chake cha habari ndiyo kuwa kina tofauti, sawa? Chanzo cha habari ndio huo tofauti. Kumbe sasa hivi mishli, sawa eh? Ambayo ni nini? Belsiz tunaizungumzia, si ndio? Hii hutumia kiambishi cha mish, lakini hichi kiambishi hubadilika kutokana na vokali. Yaani mish maana yake inaweza ikawa mush, sawa eh? Na inaweza ikawa mush, sawa eh? Na inaweza ikawa mush. Tumeelewana eh? Kwa vokali ndio husababisha. Kwa hiyo hapa, sawa, hapa kama neno litakuwa limeishia kwa a na u, hapa kama neno litakuwa limeishia kwa e na i tutatumia mish, na kama limeishia kwa o na u tutatumia mush, na kama limeishia kwa e na u tutatumia miush ile ya mwisho. Kwa hiyo matumizi mpaka hapo ushaelewa. Geçmiş zamani tulikuwa tunatumia d, d na yenyewe hii ilikuwa mfananisho wa vokali vile vile. Na hii mishli kumbe iko hivyo. Kwa hiyo mush ya kwanza itatumika kama neno lako lililopewa mwisho linaishia na u. Sawa eh? Sasa nini ambacho unatakiwa kukifahamu? Kitu ambacho unatakiwa kukifahamu ni kwamba mish unatumia pale ambapo wewe hukushuhudia tukio. Kwa hiyo ukipewa kitenzi ukajumlisha na hiki kiambishi mojawapo kati hapa, maana yake inatuonyesha wewe unaizungumza tukio hilo hukulishuhudia. Sawa eh? Likifanyika, yani hilo tukio wewe hukushuhudia likifanyaje? Likifanyika kwa macho, yani haukushuhudia tukio likifanyika kwa macho, au ulisimuliwa na mtu. Kwa hiyo kama mtu alikusimulia, ndio leo unataka tuambie sisi, ndio tunatumia mish kwenye Kituruki. Tumeelewana vizuri? Umesema kwenye vyombo vya habari, hilo tukio limesemwa kwenye vyombo vya habari, yani jana nimeangalia taarifa habari, imezungumzwa jambo, sasa leo nawaambia nyinyi, ndio tutatumia tena mush. Au umegundua matokeo yake baadaye, yani hilo tukio lishafanyika baadaye ndio umekuja kugundua, sasa ndio utatumia mush. Kiambishi cha wakati online belirsiz au oreniren, tunasema oreniren, ama kiambishi cha mishli chenyewe ni mish. Yaani hichi kiambishi unachokiona hapa hiki mish ndiyo kiambishi. Sasa twende kwenye hii mish. Mishi ni kiambishi hufuata sheria ya irabu nne, yaani chenyewe kinafuata sheria ya irabu nne. Irabu nne sheria zake, irabu sheria zake tulishazisema, sawa eh? Yaani a na u itaungwa vipi? E, i itaungwa vipi? O, u itaungwa vipi? Tumeelewana? Hizi ndio irabu za sheria au sheria za irabu nne. Ukisikia sheria za irabu nne, maana ni hizi 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo kumbe hapa tunazungumzia mish kama kiambishi, lakini kumbe neno likiishia na hivi litaungwa na mush kama tulivyosoma kule, na likiishia na e au i litaungwa na mish, sawa eh? Na u itaungwa na mush, sawa eh? Na ikiwa hivi miush itakuwa, si ndio? Hivi ni vitu ambavyo unatakiwa uvifahamu. Nimesema kuongea kwangu ndiyo muhimu kuliko ninachokiandika, kwa sababu ukinisikiliza ninachozungumza ndio ambacho unachoandika kitakuwa rahisi kwako. Sasa mush ni kiambishi kinachotaka kutueleza sisi katika kitenzi kuwa hili jambo mimi nalizungumza nimehadisiwa, na hilo ni lazima tugundue na tulifahamu, sawa? Nafanyaje kazi? Vyenyewe vinafanya kazi kwa mfumo wake. Sasa tuangalie huo mfumo. Kwa hiyo sasa tutaangalia kanuni. Kila siku nasema kanuni katika hivi viambishi ndio kitu muhimu sana unachotakiwa wewe kuangalia. Kanuni yetu tunasema cha kwanza unatakiwa uwe na shina la kitenzi.
Shina la kitenzi. Kwa hiyo shina la kitenzi ndio la kwanza, naweka hapa s alafu kitenzi, yani shina la kitenzi. Sawa eh? Shina la kitenzi tuta plus na kiambishi. Kiambishi gani? Kiambishi cha mish, yani kiambishi hiki. Kwa kufata system ya kitenzi tutakachopewa, tutafata formula ile mish au mush au nini ndo tutumie. Lakini hapa baada ya hapa kinachofuata sasa ni kiambishi chenyewe cha wakati. Wakati gani? Wa simulizi. Kwa hiyo hapa ndo kitafata either mish, sawa eh? Au mush au nyush, utajua mwenyewe kitenzi ulichopewa ni kipi. Haya, baada ya hapa tutaplasi sasa nafsi ili tujue anayezungumza hapo ni nani, mimi mwenyewe au wewe ndio unahadisia, tumeelewana, au wewe ndio hilo tukio linasemekana limekukuta wewe, hapo ndo tutajua baadaye, tumeelewana. Kwa hiyo mwisho tunaunga na nafsi. Nafsi tushazisoma, tunafahamu kabisa, tumeelewana vizuri. Kwa hiyo hii ndio kanuni ya kutumia mfumo wa Belirsiz au Öğrenirim au Mişli Geçmiş Zaman. Kwa hiyo hii ndiyo kanuni yake. Kanuni tutaenda kwenye mfano alafu tutakuelekeza tunakuwaje. Kwa mfano sisi tutachukua kitenzi kwanza cha yazmak kwa sababu wakati uliopita tumetumia sana yazmak katika viambishi vilivyopita. Sasa yazmak ni kuandika, yazmak. Sawa eh? Yazmak ni fanyaje? Ni kuandika. Hiyo tunaelewa eh? Kuandika ni yazmak. Sasa tunataka tuangalie mfumo wa kuweka neno yazmak kwenye mifumo ya wakati wa simulizi. Tumeelewana vizuri? Kwenye mifumo ya wakati wa simulizi, na tutaangalia kwa nafsi zote ili tujue mabadiliko na kwani. Sasa yazmak si ndio kitenzi? Formula inatuambia kwanza tuwe na shina la kitenzi. Shina la kitenzi tulishafundishwa kwa mark huwa tunatoana. Kwa shina la kitenzi formula namba 1 tutaandika yaz yetu. Kwa hiyo tukishachukua yaz kwenye formula manake tayari kitenzi tumeshakipata, tutatia tiki hapa. Tumeambiwa tu plus, baada ya kitenzi tuta plus na nini? Tunaweka kiambishi cha mishi. Sasa mishi hii ina e, lakini huku yaz ina a. Kwa hiyo tutarudi kuangalia a, kumbe mishi na utakiwa tuweke ni mush. Hii hapa inaitwa mush. Sawa, sio mush, mush. Kwa hiyo tutaweka hapa neno mush. Kwa hiyo itakuwa tayari yaz mush. Sasa nani kafanya? Hapa tushapata kitenzi chetu, tushajibu kiambishi cha wakati tushakiweka. Plus nini? Plus nani kafanya? Sasa nafsi ndio tumebakiwa nayo hapa tuweke, si ndio? Na huku tumeshaelewa formula inaendaje. Sasa kumbe kitu ambacho tunaenda kuangalia sasa ndio nafsi zinaendaje, nafsi zinaendaje. Sasa nafsi hapa nitafuta hapa mara moja, eneo langu ni dogo kwa sababu formula kanuni tushaiona. Tutakuja kwenye nafsi. Nafsi ya kwanza ben, yani mimi, tayari tunajua matumizi yake yalikuwa ni im, na um. Hii ni nafsi ya kwanza ben. Sasa tunaanza na nafsi ya kwanza mimi, ili ijulikane hilo tukio sawa, kuwa inasemekana mimi niliandika au inaonekana kwa simulizi, hakuna mtu mwenye uhakika. Kwa kama kitu kinasemekana mimi ndo niliandika, alafu mimi mwenyewe ndo nakizungumza, kwa inasemekana mimi ndo nimefanya. Kwa kile kitendo cha kusemekana au inaonekana au imezaniwa kwa uhakika hakuna na hamna mtu mwenye uhakika aliyoshuhudia, inasemekana. Kwa hiyo ndo tunatumia mfumo huu. Kwa hiyo hapo utakuja kuangalia mfananisho wa irabu ili kuchagua kiambishi cha nafsi ya kwanza ben mimi tukiweke hapa. Mfananisho wa irabu tunaona nyuma kuna u. Kwa hiyo u bado tutatumia hivi hivi. Kwa hiyo kwa hapa mfananisho wa irabu unajulikana, a ya kwanza ni a na u. Kwa hiyo tutatumia hii ya kwanza tutaiweka hapa. Kwa hiyo tutapata yazmışım. Yazmışım. Kwa hiyo neno yazmışım hapa ndiyo tunamaanisha inasemekana mimi niliandika. Kwa hiyo hapa kumbe ndo kusemekana kwenyewe, mimi yaz kuandika. Kwa hiyo inasemekana mimi niliandika. Hapo ndo tumepata kirefu chake, na hapa ndo tumegundua kumbe na mfumo ndo huu. Kwa hiyo kumbe huku wewe utakuwa una plus tu viambishi. Viambishi. Nafsi ya pili ni sun sin sun. Tunaelewa sen, nafsi yake ya pili inasemaje? Ni sun, si ndio? Sin, si ndio? Sun, sawa na siun. Kwa hiyo naye hivi hivi atuhangaiki sun kwa sababu ndio. Kwa hiyo hapa itakuja kukaa sun. Kwa hiyo itakuwa hivyo hivyo. Yazmış, yazmışsın. Yazmışsın inasemekana wewe.
Uliandika. Inasemekana wewe nafsi ya pili uliandika kwa sababu ni sin. Kwa hiyo yazmışsın inasemekana wewe nafsi ya pili ndio uliandika. Na hivi hivi ukienda kwa nafsi ya tatu, kwa sababu hana kiambishi, tunajua o anaga kiambishi kama tunavyoelewa katika kielezi, o hatumii kiambishi isipokuwa ni wakati uliopita peke yake ndio tunatumiaga ke. Kwa hiyo hapa itakuwa yazmış. Kwa hiyo o yazmış, huyu atasimama kwa yazmış peke yake kwa sababu hana kiambishi yeye. Kwa hiyo itakuwa o yazmış. Inasemekana aliandika somebody.